Mtazamaji, sehemu ya kwanza ya dodoso hili ni jalada. Jalada hili la dodoso lina nafasi za kujaza taarifa kwa kuandika na kuweka alama ya vema. Tumia herufi kubwa katika kujaza taarifa husika. Katika jalada hili utabainisha aina ya programu iliyopo katika kituo kwa kuweka alama ya vema kwenye kisanduku husika. Programu hizo ni kama ifuatavyo. A. Elimu nje ya mfumo rasmi msingi inayohusu MEMKWA, mambo elimu au nyingine yoyote itakayohusiana na elimu msingi. B. Elimu ya watu wazima MUKEJA inayohusu kisomo chenye manufaa yani KCM au kisomo cha kujiendeleza yani KCK. C. Elimu nje ya mfumo rasmi ya sekondari inayohusu mpango wa elimu ya sekondari kwa walioikosa MESKWA au elimu huria na masafa yani ODL. D. Elimu changamani baada ya elimu ya msingi yani IPPE. Na E ni mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule yani IPOSA. Baada ya kubainisha programu husika katika kituo, weka alama ya vema kuonyesha iwapo kituo ni cha serikali au si cha serikali. Pia andika jina la kituo, kata, halmashauri na mkoa kilipo kituo.
Angalizo: kituo cha ODL ya serikali ni vile vinavyosimamiwa na taasisi ya elimu ya watu wazima.
Baada ya kujaza jalada la dodoso, yafuatayo ni maelekezo ya jumla ya kuzingatia kabla ya kuanza kujaza takwimu katika dodoso hili.
Baada ya maelezo ya jumla, anza kujaza ukurasa unaohusu vipengele vya taarifa za kituo. Taarifa hizi zinatambulisha kituo. Jaza taarifa katika kila kipengele kwa kuandika au kuweka alama ya vema panapostahili kama ifuatavyo: Jina la shule au kituo. Epuka kuandika jina la kituo kwa kifupi. Andika jina la kituo kama ilivyosajiliwa. Anwani. Jaza namba ya sanduku la posta la kituo. Mji. Andika mji ambapo sanduku la posta la kituo lipo. Simu. Jaza namba moja ya simu inayotumika kwa mawasiliano ya kituo. Na kisha jaza nukushi. Jaza namba ya nukushi kama kituo kina huduma ya nukushi. Vilevile usisahau kuweka barua pepe. Andika barua pepe, yaani email address, inayohusu kwa watumishi wa kituo husika.
Kisha utaandika jina la mkoa, halmashauri na kata kilipo kituo. Namba ya usajili, usisahau kuandika namba ya usajili wa kituo. Pia utaandika tarehe, mwezi na mwaka kituo kiliposajiliwa. Kama tarehe na mwezi havipo, andika mwaka husika kiliposajiliwa kituo hicho. Jina la shule mama. Andika jina la shule mama ya msingi au sekondari inayolea kituo. Kisha utamalizia na umiliki wa shule. Utaweka alama ya vema kuonesha iwapo shule ni ya sekondari au mashirika, taasisi, kampuni au jumuiya mojawapo kati ya zilizoorodheshwa. Utaendelea kujaza aina ya kituo. Weka alama ya vema kubainisha iwapo kituo ni cha bweni pekee, daharia pekee, kutwa pekee, bweni na daharia, bweni na kutwa au daharia na kutwa. Utaonyesha umbali kutoka shule mama. Andika kwenye kisanduku kinachohusika umbali kwa kilomita kutoka kituo kilipo hadi ilipo shule mama. Kisha utaendelea na mahali shule au kituo kilipo. Utaweka alama ya vema kubainisha iwapo kituo kipo mjini au kijijini. Utaendelea na umbali kutoka halmashauri, na hapa utaandika umbali ulipo kutoka halmashauri hadi kituo kwa kilomita.
Weka alama ya vema kwenye kisanduku cha ndio iwapo eneo la shule au kituo kimepimwa katika kisanduku cha hapana iwapo eneo la shule halijapimwa. Kama eneo limepimwa, endelea kujaza taarifa kuhusu hati miliki ambazo ni namba ya hati miliki, tarehe ya kutolewa hati miliki husika na ukubwa wa eneo kwa mita za mraba. Bainisha ngazi husika ya programu za kituo kwa kuweka alama ya vema panapostahili. Kama kituo cha elimu ya msingi, weka alama ya vema katika kisanduku cha MEMKWA, mambo elimu au nyingine ndani ya elimu msingi. Kama kituo cha elimu ya sekondari, weka alama ya vema katika kisanduku cha MESKWA kwa huria na masafa. Kama kituo cha MKEJA, weka alama ya vema katika kisanduku cha KCK au KCM. Kama kituo kina programu ya elimu ya ufundi stadi wa awali au IPOSA, weka alama ya vema kwenye kisanduku husika.
Kisha utajaza namba ya utambulisho mahali kituo kilipo kijiografia, yaani GPS. Namba hizo ni za latitude au northing na longitude au easting. Latitude na longitude ziandikwe kwa tarakimu katika kiwango cha nafasi 7 za desimali. Vipimo vya GPS vichukuliwe sehemu ya wazi mbele ya jengo la ofisi ya kituo au shule kwa kutumia simu yenye uwezo wa kuchukua taarifa hizo au kifaa chochote kinachotumika kuchukua taarifa za kijiografia. Baada ya taarifa hizo kusomeka katika simu, subiri kwa dakika zisizopungua 5 kabla ya kunakili tarakimu hizo.
Karibu katika sehemu ya pili ya dodoso hili ambapo taarifa zake zimegawanyika katika sehemu tano kuanzia sehemu A hadi E. Sehemu A ya dodoso hili inahusu elimu ya nje ya mfumo rasmi ngazi ya shule za msingi. Jedwali namba 2.1a linahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA waliopo katika kundi la kwanza kwa umri na jinsi. Katika jedwali hili andika idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundi rika la kwanza waliopo katika mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu wa masomo kwa kuzingatia umri wao na jinsi.
Na katika jedwali namba 2.1b linahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA waliopo katika kundi rika la kwanza wenye ulemavu kwa umri na jinsi. Andika idadi ya wanafunzi wote kwa kundi rika la kwanza wenye ulemavu kwa kuzingatia mwaka wa masomo waliopo na kwa jinsi.
Katika jedwali namba 2.2a linahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA waliopo katika kundi rika la pili kwa umri na jinsi. Katika jedwali hili andika idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundi rika la pili waliopo katika mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu wa masomo kwa kuzingatia umri wao na jinsi.
Idadi ya wanafunzi wa MEMKWA waliopo katika kundi rika la pili wenye ulemavu kwa umri na jinsi. Andika idadi ya wanafunzi wote wa kundi rika la pili wenye ulemavu kwa kuzingatia mwaka wa masomo waliopo na kwa jinsi.
Angalizo: kundi rika la kwanza ni wanafunzi wanaoandaliwa kufanya mtihani wa darasa la 4 ili kuingia darasa la 5 katika mfumo rasmi wa elimu. Kundi rika la pili ni wanafunzi ambao wanaandaliwa kufanya mtihani wa darasa la 7 ili kuingia kidato cha kwanza katika shule za sekondari katika mfumo rasmi wa elimu na vituo vya ufundi stadi.
Tunaendelea na jedwali namba 2.3 linalohusu idadi ya wanafunzi wa elimu nje ya mfumo rasmi msingi ambao ni MEMKWA wenye ulemavu kwa aina ya ulemavu. Katika jedwali hili, jaza idadi ya wanafunzi wa kundi rika la kwanza na la pili wenye mahitaji maalumu kwa kuzingatia aina ya ulemavu, mwaka wa masomo waliopo na jinsi.
Katika jedwali namba 2.4 linahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kwa umbali. Jaza idadi ya wanafunzi wa MEMKWA na kundi rika la kwanza na la pili kwa kuzingatia umbali kutoka mahali wanapoishi na kilipo kituo kwa jinsi na mwaka wa masomo waliopo.
Angalizo: Jumla ya wanafunzi katika jedwali namba 2.4 iwe sawa na jumla ya wanafunzi katika jedwali namba 2.1a kundirika la kwanza na jedwali namba 2.1b kundirika la pili.
Jedwali jingine ni namba 2.5 linahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA walioacha au kuachishwa masomo mwaka uliopita. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundi rika la kwanza na la pili walioacha au kuachishwa masomo kwa kuzingatia sababu za kuacha au kuachishwa kwao masomo na mwaka waliokuwa wanasoma na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 2.6 linahusu idadi ya wanafunzi walioacha masomo. Andika idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundirika la kwanza na la pili kwa jinsi walioacha masomo kwa sababu nyingine tofauti na zilizoorodheshwa katika jedwali namba 2.5.
Jedwali namba 2.7 linahusu idadi ya wanafunzi yatima kwa kundi rika na jinsi. Andika idadi ya wanafunzi yatima wa MEMKWA kwa aina ya uyatima, ikiwa ni kufiwa na mzazi mmoja au wazazi wote wawili kwa jinsi, kundi rika na kwa mwaka wa masomo husika.
Angalizo: mwanafunzi anayeishi na mzazi mmoja, yani single parent, lakini wazazi wake wote wawili wapo hai, asihesabiwe kama ni yatima.
Jedwali namba 2.8 linahusu idadi na wastani wa mahudhurio ya wanafunzi wa MEMKWA mwaka wa masomo uliopita. Andika idadi ya wanafunzi yatima na wasio yatima walioandikishwa, wastani wa mahudhurio yao kwa kila kundi rika na mwaka wa masomo. Ukokotoaji wa wastani wa mahudhurio hupatikana kwa kutumia kanuni iliyoandikwa kwenye mwongozo. Tazama mfano ufuatao.
Na katika jedwali namba 2.9 linahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA waishio katika mazingira hatarishi na magumu. Katika jedwali hili andika idadi ya wanafunzi wa kundirika la kwanza na la pili wanaoishi katika mazingira hatarishi au magumu yaliyoainishwa kwa kuzingatia mwaka wa masomo waliopo na jinsi.
Kisha nenda jedwali namba 2.10 ambayo linahusu mwendelezo wa taarifa za wanafunzi wa MEMKWA waishio katika mazingira hatarishi au magumu ambao wanapata msaada. Andika idadi ya wanafunzi wanaoishi katika mazingira hatarishi au magumu, kundi rika la kwanza na la pili wanaopata msaada kwa kuzingatia chanzo cha msaada, mwaka wa masomo waliopo na jinsi.
Utaendelea na kujaza jedwali namba 2.11.1 linalohusu huduma ya uelimishaji rika kwa kundirika na mwaka. Jaza idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundirika la kwanza na la pili wanaotoa mafunzo kwa wenzao na kubainisha waliopata mafunzo angalau siku 5 na wasiopata mafunzo ya uelimishaji rika kwa kuzingatia mwaka wa masomo waliopo, muda waliopata mafunzo, jinsi, na kisha andika jumla ya wanafunzi waliopata mafunzo ya elimu rika angalau vipindi 15 kwa mwaka.
Katika jedwali namba 2.11.2 linahusu huduma ya ushauri na unasihi kwa kundi rika, mwaka na jinsi. Andika idadi ya wanafunzi wa MEMKWA wa kundi rika la kwanza na la pili wanaopata huduma ya ushauri na unasihi kwa kila mwaka wa masomo na kwa jinsi, na kisha jumlisha idadi yao.
Utaendelea na jedwali namba 2.11.3 linalohusu taarifa ya wanafunzi waliojitokeza kuwa na maambukizi ya VVU na ukimwi kwa kundirika, mwaka na jinsi. Hapa utajaza idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundirika la kwanza na la pili waliojitokeza kuwa na VVU na ukimwi, waliopo mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu wa masomo na kwa jinsi. Baada ya kujaza taarifa za wanafunzi wa MEMKWA, kipengele kinachofuata kinahusu taarifa za wawezeshaji wa MEMKWA ambazo zitajazwa kupitia majedwali yafuatayo.
Jedwali namba 3.1. Katika jedwali hili jaza idadi ya wawezeshaji wa MEMKWA kulingana na kiwango cha elimu au taaluma walionayo kwa jinsi. Wawezeshaji hao watenganishwe kati ya wale waliosomea ualimu na wasiosomea ualimu, lakini wamepata mafunzo ya muda mfupi wenye elimu ya kidato cha 4 au cha 6.
Na katika jedwali namba 3.2 linahusu idadi ya wawezeshaji wa MEMKWA wanaojitolea na wasiojitolea. Andika idadi yao kwa jinsi.
Jedwali namba 3.3 linahusu idadi ya wawezeshaji wa MEMKWA wanaofundisha elimu ya ukimwi na afya ya uzazi. Hapa andika idadi ya wawezeshaji wa MEMKWA wanaofundisha elimu ya ukimwi, afya ya uzazi waliopata mafunzo chini ya siku 7, waliopata mafunzo kwa siku 7 au zaidi na ambao hawajapata mafunzo kabisa kwa jinsi na jumla yao.
Na jedwali namba 3.4 linahusu idadi ya wawezeshaji wa ENMRA msingi wanaotoa huduma ya ushauri na unasihi. Andika idadi ya wawezeshaji wa MEMKWA wanaotoa ushauri na unasihi waliopata mafunzo chini ya siku 10, waliopata mafunzo kwa siku 10 au zaidi na ambao hawajapata mafunzo kwa jinsi na jumla yao.
Jedwali namba 3.5, taarifa za wawezeshaji waliojitokeza kuwa na maambukizi ya VVU na ukimwi. Andika idadi ya walimu na wasio walimu waliojitokeza kuwa na maambukizi ya VVU na ukimwi kwa jinsi na kisha jumla yao.
Baada ya kujaza taarifa za wawezeshaji wa MEMKWA, kipengele kinachofuata kinahusu huduma ya chakula kupitia majedwali yafuatayo.
Tutaanza na jedwali namba 4.1. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi wa MEMKWA wanaopata kifungua kinywa, chakula cha mchana, chakula cha jioni na kwa jinsi zao.
Kisha utaendelea na jedwali namba 4.2. Jedwali hili lina orodha ya vyanzo vya fedha kwa ajili ya chakula kituoni. Andika jumla ya fedha zilizopokelewa katika kila chanzo. Msaada wa chakula unaotolewa ambao si fedha unatakiwa kuthaminishwa kulingana na bei iliyopo katika eneo husika.
Kisha nenda jedwali namba 4.3 linalohusu ulipaji wa fedha za honoraria kwa wawezeshaji wa MEMKWA na Mambo Elimu kwa mwaka uliopita. Andika idadi ya wawezeshaji wote waliokuwepo katika kituo. Ainisha idadi ya wawezeshaji waliolipwa honoraria, jumla ya miezi waliolipwa na jumla ya fedha yote iliyolipwa mwaka uliopita. Kipengele cha 5 kinahusu idadi ya wanafunzi wa MEMKWA walioingia katika mfumo rasmi wa elimu.
Katika kipengele hichi tutaanza na jedwali namba 5.1 linalobainisha idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundi rika la kwanza. Hapa jaza idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 4 mwaka uliopita, waliofaulu mtihani huo na kuingia darasa la 5 mwaka huu, na idadi ya wanafunzi ambao hawakufaulu mtihani huo na kuingizwa darasa la 4 katika mfumo rasmi.
Kisha nenda jedwali namba 5.2 linalohusu wanafunzi wa MEMKWA wa kundi rika la pili waliofanya mtihani wa darasa la 7 mwaka uliopita. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 7 mwaka uliopita, waliofaulu na kuingia kidato cha kwanza mwaka huu na idadi ya wanafunzi walioingia vituo vya ufundi stadi mwaka huu kwa jinsi na jumla yao.
Kipengele kinachofuata ni taarifa za huduma ya TEHAMA. Katika jedwali namba 6.1, katika orodha ya vifaa vya TEHAMA iliyotolewa, andika idadi ya vinavyohitajika na vilivyopo. Kati ya vifaa hivyo, andika idadi ya vifaa vinavyotumika kufundishia wanafunzi wa MEMKWA na vinavyotumika ofisini.
Jedwali namba 6.2. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi wa MEMKWA kundi rika la kwanza na la pili wanaojua kutumia kompyuta na kuzingatia mwaka wa masomo waliopo, jinsi na jumla yao.
Na jedwali namba 7 linahusu samani za kituo. Katika samani zilizoorodheshwa, jaza idadi ya samani zilizopo na zinazohitajika. Samani hizo ziwe zinamilikiwa na kituo husika pekee.
Aidha, katika jedwali namba 8.1 Kuhusu idadi ya vitabu vya kiada kwa ajili ya wanafunzi wa MEMKWA. Katika kila somo lililoorodheshwa, jaza idadi ya vitabu vya kiada kwa ajili ya kundirika la kwanza na kundirika la pili vinavyohitajika na vilivyopo kwa kila mwaka wa masomo na jumla yake.
Na katika jedwali namba 8.2 linahusu idadi ya vitabu vya ziada kwa ajili ya wanafunzi wa MEMKWA. Katika kila somo lililoorodheshwa, jaza idadi ya vitabu vya ziada kwa ajili ya kundirika la kwanza na kundirika la pili vinavyohitajika na vilivyopo kwa kila mwaka wa masomo na jumla yake.
Kisha nenda jedwali namba 8.3 linalohusu miongozo ya wawezeshaji kwa kundirika. Jaza idadi ya miongozo ya wawezeshaji wa MEMKWA kundirika la kwanza na kundirika la pili inayohitajika na iliyopo katika kila aina ya miongozo iliyoainishwa na jumla yake.
Na katika kipengele namba 9 kinahusu taarifa za udhibiti ubora wa shule.
Katika jedwali namba 9.1, bainisha kwa kuweka alama ya vema panapostahili kuonesha shule imekaguliwa mara ngapi kwa kuzingatia aina ya ukaguzi uliofanyika mwaka uliopita.
Angalizo: soma kwanza tafsiri ya aina zote za ukaguzi kabla ya kujaza sehemu hii. Rejea kwenye mwongozo wa TWM.
Jedwali lingine la taarifa za udhibiti ubora wa shule ni jedwali namba 9.2 linalohusu idadi ya kaguzi kwa aina ya mkaguzi. Weka alama ya vema kubainisha shule imekaguliwa mara ngapi mwaka uliopita kwa kuzingatia aina ya mdhibiti, ubora wa shule, aliyekagua au kutembelea shule.
Kipengele kinachofuata baada ya taarifa za udhibiti ubora wa shule ni taarifa ya miundombinu ya kudumu ya kituo.
Jedwali namba 10 linahusu idadi ya miundombinu ya kudumu ya kituo cha MEMKWA. Andika idadi ya mahitaji halisi ya kituo kwa kila aina ya miundombinu iliyoorodheshwa na idadi ya iliyopo kwa wanafunzi na walimu wote. Kati ya miundombinu iliyopo, bainisha iliyo rafiki kwa wanafunzi au walimu wenye mahitaji maalum. Miundombinu ya kudumu ni ile iliyojengwa kwa kuta za tofali za saruji, tofali za kuchoma au kuta za mawe na paa za bati au vigae. Baada ya kumaliza sehemu A ya dodoso hili, endelea kujaza sehemu B yenye taarifa zifuatazo: taarifa za takwimu za mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii, yani MUKEJA, kupitia majedwali yafuatayo.
Jedwali namba 11.1. Jaza idadi ya wanakisomo wa KCM na KCK kwa kuzingatia umri ulioorodheshwa kwa makundi na jinsi na kisha jumla ya wote.
Jedwali namba 11.2a, jaza idadi ya wanakisomo wa KCM2 kwa kuzingatia umri ulioorodheshwa kwa makundi kwa kila aina ya program na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 11.2b, jaza idadi ya wanakisomo wa KCK 2 kwa kuzingatia umri ulioorodheshwa kwa makundi kwa kila aina ya programu na kwa jinsi.
Jedwali namba 11.3a, jaza idadi ya wanakisomo wa KCM wenye ulemavu kwa kuzingatia aina ya ulemavu katika kila program na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 11.3b, jaza idadi ya wanakisomo wa KCK wenye ulemavu kwa kuzingatia aina ya ulemavu katika kila programu na kwa jinsi.
Sehemu inayofuata ni kipengele cha uelimishaji rika kwa kuzingatia programu.
Na katika jedwali namba 11.4 linahusu taarifa za uelimishaji rika kwa programu. Katika jedwali hili, jaza idadi ya wanakisomo wa MUKEJA katika programu za KCM na KCK wanaotoa mafunzo kwa wenzao na kubainisha waliopata mafunzo angalau siku 5 na wasiopata mafunzo ya uelimishaji rika kwa kuzingatia mwaka wa masomo waliopo, muda waliopata mafunzo, jinsi na kisha andika jumla ya wanakisomo waliopata mafunzo ya elimu rika angalau vipindi 15 kwa mwaka.
Katika sehemu hii pia kuna jedwali namba 11.5 linalohusu taarifa za wanakisomo wa MUKEJA waliojitokeza kuwa na maambukizi ya VVU na UKIMWI kwa aina ya programu. Hapa jaza idadi ya wanakisomo wa MUKEJA katika programu ya KCM na KCK waliojitokeza kuwa na maambukizi ya VVU na UKIMWI kwa jinsi na jumla ya wote.
Katika jedwali namba 11.6 andika idadi ya wanakisomo wa MUKEJA waliopata huduma ya ushauri na unasihi waliopo katika programu za KCK na KCM.
Endelea na jedwali namba 11.7. Jaza idadi ya wanakisomo wa MUKEJA katika programu ya KCK na KCM walioacha masomo mwaka uliopita kwa kuzingatia sababu za kuacha zilizoainishwa na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 12 linahusu miongozo ya kujifunzia kwa aina ya programu. Hapa unatakiwa kujaza idadi ya miongozo ya kujifunzia kupitia programu ya KCK na KCM inayohitajika na iliyopo katika kila aina ya mwongozo ulioorodheshwa na kisha jumla ya miongozo yote.
Tungali katika MUKEJA, endelea na jedwali namba 13.1. Hili linahusu idadi ya wawezeshaji wa wanakisomo wa MUKEJA. Katika jedwali hili, jaza idadi ya wawezeshaji wote wa MUKEJA waliopo kituoni kwa kuzingatia kiwango cha elimu na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 13.2 unatakiwa kujaza idadi ya wawezeshaji katika kila programu za KCK na KCM zilizoainishwa na kwa kuzingatia kiwango cha elimu na jinsi. Kati ya wawezeshaji waliopo, bainisha ni wangapi wanajitolea kwa jinsi.
Endelea na jedwali namba 13.3 linalohusu ulipaji wa honoraria kwa wawezeshaji. Katika jedwali hili, jaza idadi ya wawezeshaji wote waliokuwepo mwaka uliopita, kisha andika idadi ya wawezeshaji waliolipwa, jumla ya miezi waliolipwa na jumla ya fedha yote iliyolipwa mwaka uliopita.
Utaendelea na jedwali namba 14.1 linalohusu uwepo wa maktaba kituoni. Weka alama ya vema kwenye kisanduku cha ipo iwapo aina ya maktaba iliyoainishwa ipo kituoni, au alama ya vema katika kisanduku cha haipo iwapo aina ya maktaba iliyoainishwa haipo kituoni.
Jedwali lifuatalo ni namba 14.2 linalohusu idadi ya watumiaji wa maktaba kituoni. Katika jedwali hili, jaza idadi ya watumiaji katika aina ya maktaba zilizoorodheshwa, uwezo ikiwa na maana ya idadi ya wanaoweza kuingia katika maktaba hivyo kwa wakati mmoja na kwa jinsi kwa mwaka uliopita.
Baada ya kuangalia uwepo wa watumiaji wa maktaba, sasa tuangalie idadi ya vifaa vya TEHAMA katika kituo cha MUKEJA.
Tutaanza na jedwali namba 15.1. Katika orodha ya vifaa vya TEHAMA vilivyotolewa, andika idadi ya vinavyohitajika na vilivyopo. Kati ya vifaa vilivyopo, andika idadi ya vifaa vinavyotumika kufundishia wanakisomo wa MUKEJA na vinavyotumika ofisini.
Na katika jedwali namba 15.2 jaza idadi ya wanakisomo wa MUKEJA katika programu za KCK na KCM wanaojua kutumia kompyuta kwa jinsi na jumla yao.
Sehemu C ya dodoso hili inahusu elimu ya nje ya mfumo rasmi ngazi ya elimu ya sekondari. Kipengele cha kwanza katika sehemu hii kinahusu taarifa za wanafunzi kupitia majedwali yafuatayo.
Jedwali namba 16.1 lina aina mbili za programu za elimu ya sekondari ambazo ni masomo ya jioni au huria MESKWA na elimu kwa njia ya huria na masafa, yani ODL. Katika kila programu jaza idadi ya wanafunzi walioandikishwa na kidato au hatua walizopo kwa jinsi na jumla yao.
Jedwali namba 16.2 linahusu taarifa za wanafunzi wa programu ya kwanza katika jedwali namba 16.2 lililotangulia ihusuyo masomo ya jioni au huria. Andika idadi ya wanafunzi katika kundi hilo walioacha masomo katika mwaka uliopita kwa kuzingatia kidato au hatua walizokuwa wamefikia.
Jedwali lingine ni namba 16.3 linalohusu taarifa ya wanafunzi wa programu ya pili katika jedwali namba 16.1 lililotangulia linalohusu masomo kwa njia huria na masafa. Andika idadi ya wanafunzi katika programu hiyo walioacha masomo katika mwaka uliopita kwa kuzingatia kidato au hatua walizokuwa wamefikia.
Jedwali lingine linalohusu masomo ya sekondari kwa njia huria na masafa ni jedwali namba 16.4. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi wa programu ya masomo ya jioni na huria walioacha masomo kwa sababu nyingine tofauti na zile zilizoorodheshwa katika jedwali namba 16.2.
Na katika jedwali namba 16.5 linahusu idadi ya wanafunzi wa programu ya pili katika jedwali namba 16.1 wanaosoma kwa njia ya huria na masafa walioacha masomo kwa sababu nyingine tofauti na zilizoainishwa katika jedwali namba 16.3.
Jedwali linalofuata ni namba 16.6. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi Wanaosoma programu ya kwanza ihusuyo masomo ya jioni na huria, waliotarajiwa kufanya mtihani, waliofanya na waliofaulu mtihani mwaka uliopita katika kila hatua zilizoainishwa na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 16.7 linahusu programu ya pili inayohusu wanafunzi wanaosoma kwa njia huria na masafa. Katika jedwali hili, jaza idadi ya wanafunzi wanaosoma programu ya pili ihusuyo masomo huria na masafa, waliotarajiwa kufanya mtihani, waliofanya na waliofaulu mtihani mwaka uliopita katika kila hatua zilizoainishwa na kwa jinsi.
Kipengele namba 16.8 katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi waliomaliza hatua ya pili, yaani kidato cha 4 waliofanya mtihani huo mwaka uliopita, waliofaulu na waliochaguliwa kuingia kidato cha 5 katika mfumo rasmi na kwa jinsi.
Baada ya taarifa za wanafunzi wa ODL, kipengele kinachofuata ni cha ukaguzi wa vituo.
Kipengele kinachofuata kinahusu ukaguzi wa vituo.
Na jedwali namba 17.1 linahusu taarifa za ukaguzi wa kituo mwaka uliopita. Katika jedwali hili, weka alama ya vema katika sehemu husika kuonesha kituo kimekaguliwa mara ngapi kwa kila aina ya ukaguzi iliyoainishwa. Kabla ya kujaza jedwali hili, soma tafsiri ya aina ya kaguzi ili ujaze kwa usahihi panapostahili. Rejea mwongozo wa TWM.
Endelea na jedwali namba 17.2 linaloelezea taarifa za ukaguzi. Katika jedwali hili weka alama ya vema panapostahili kubainisha ni mara ngapi kituo kimekaguliwa kwa kuzingatia aina ya mkaguzi aliyekagua kituo.
Na katika jedwali namba 18 unatakiwa kuweka taarifa za walimu wanaofundisha elimu ya sekondari kwa njia huria na masafa na sekondari huria. Hapa jaza idadi ya walimu wote katika kituo kwa kuzingatia viwango vyao vya elimu na katika makundi ya umri yaliyoainishwa na kwa jinsi. Kisha andika jumla yao wote.
Kipengele namba 19.0 kinahusu vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika kituo. Kwanza katika kipengele hiki ni namba 19.1 linalohusu idadi ya moduli na vitabu vya kufanyia mazoezi. Hapa jaza idadi ya moduli na vitabu vilivyopo na mahitaji katika kila hatua kwa kuzingatia kila aina ya somo lililoorodheshwa.
Na katika sehemu D ya dodoso hili inahusu takwimu za elimu changamani baada ya elimu msingi, yaani IPPE.
Jedwali la kwanza katika sehemu hii ni namba 20.1 linalohusu idadi ya wanafunzi katika elimu ya ufundi stadi awali, maarifa ya nyumbani kwa program. Hapa jaza idadi ya wanafunzi katika elimu ya ufundi stadi awali na maarifa ya nyumbani hatua ya kwanza na hatua ya pili katika kila somo wanalosoma walioorodheshwa na kwa jinsi.
Na katika jedwali namba 20.2 linahusu idadi ya wanafunzi wa elimu ya ufundi stadi awali na maarifa ya nyumbani waliofanya mtihani mwaka uliopita. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi wa elimu ya ufundi stadi awali na maarifa ya nyumbani waliofanya mtihani au waliofaulu katika kila somo au programu iliyoorodheshwa kwa jinsi na jumla yao.
Endelea na jedwali namba 20.3 ambalo linahusu idadi ya walimu wote wanaofundisha katika kituo katika ufundi stadi awali na maarifa ya nyumbani. Hapa jaza idadi ya wawezeshaji au walimu kwa kuzingatia kiwango cha elimu na makundi ya umri yaliyoainishwa na kwa jinsi.
Baada ya kumaliza kujaza sehemu D ya dodoso hili, sehemu inayofuata ni sehemu E ambayo inahusu taarifa za mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule ujulikanao kama IPOSA.
Tutaanza na jedwali la kwanza katika sehemu hii ambalo ni namba 21.1 linalohusu idadi ya wanafunzi. Katika jedwali hili jaza idadi ya wanafunzi wote katika mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule katika kituo kwa kuzingatia umri wao, hatua wanazosoma au walizofikia na kwa jinsi.
Na kisha utaendelea na jedwali namba 21.2 na hapa jaza idadi ya wanafunzi wote katika mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule IPOSA katika kituo kwa kuzingatia programu wanazosoma, hatua walizofikia au walipo na kwa jinsi.
Endelea na jedwali namba 21.3 ambalo linahusu idadi ya vitabu. Katika jedwali hili andika idadi ya vitabu vilivyopo na mahitaji katika kila hatua kwa kuzingatia masomo yaliyoorodheshwa kwa ajili ya mpango wa IPOSA.
Na katika jedwali namba 21.4, jaza idadi ya kiongozi cha mwalimu au mwezeshaji vinavyohitajika na vilivyopo katika kila hatua na kwa kila somo lililoorodheshwa.
Jedwali la mwisho katika taarifa za mpango huu ni jedwali namba 21.5 ambalo linahusika na taarifa za wawezeshaji wanaofundisha katika kituo cha IPOSA. Katika jedwali hili jaza idadi ya wawezeshaji wote wa IPOSA waliopo kituoni kwa kuzingatia kiwango chao cha elimu na kwa umri wao kama walivyoainishwa kimakundi na jinsi.
Baada ya kujaza taarifa katika dodoso hili, unaombwa kutoa maoni yako katika ukurasa huu yatakayosaidia kuboresha dodoso hili na ukusanyaji wa takwimu za shule za msingi, yani TSM. Mwisho, thibitisha usahihi wa takwimu ulizojaza. Baada ya kuhakiki na kujiridhisha na usahihi wa takwimu, dodoso hili ni lazima lisainiwe na mwalimu wa takwimu, mkuu wa shule, afisa elimu kata na afisa elimu wa halmashauri husika.
Asante kwa kufuatilia maelezo haya. Ni matumaini yetu kuwa maelezo haya yatakuwezesha kujaza takwimu kwa usahihi kwa ajili ya ufanisi wa takwimu katika sehemu ya elimu nchini. Kwa maoni na ufafanuzi zaidi, usisite kuwasiliana na afisa elimu wa halmashauri yako. Asanteni.